Siku ambayo utajua kuwa alikuwa anakuchiti ndio siku ambayo utajua kwamba ulikuwa hujui kama unachitiwa na jinsi gani binadamu ni mchungu. Siku hii leo kwenye VOTENT niko na FELISTER Peter. Shukrani za dhati ziende kwake Comic Clif. Mimi naitwa Moh _ bin Yusuph. Karibu sana kwenye VOTENT na FELISTER Peter. FELISTER Peter, mambo vipi?
Poa, ni aje?
Safi, umewaka sana.
Asante.
Nani kakuvesha?
Mwenyewe.
Cheni yako ya bei kubwa zaidi ambayo ushawahi kununua ni ya bei gani?
Sijui ilikuwa ni 92,000.
92,000. Hatari sana. Instagram, Twitter na Facebook, kitu gani ukiambiwa ufute kimoja unakifuta?
Twitter.
Kwa nini?
Hata sijui kuitumia.
Instagram una DM ngapi?
Sina DM.
Watu hawakucheki kabisa.
Kabisa.
Sawa, lakini pia nataka kujua kitu gani ukiondoka pale nyumbani huwezi kukiacha. Lazima uwe nacho, yani nikikuona wewe lazima uwe na hicho kitu.
Kanga.
Kanga. Kwa nini kanga?
Kwa sababu mimi ni msichana, naweza nikapita sehemu nikachafuka. Kwa hiyo natumia kanga kama kujistiri.
Ukiachana na Alikiba pamoja na Diamond, kwenye simu yako kuna nyimbo za wasanii gani wengine?
Mbosso. Rayvanny. Wa kiume. Wa kiume tu. Mbosso, Rayvanny. Manifongo.
Manifongo pia unazo? Kwa nini Manifongo?
Napenda, nazipenda.
Ushawahi kufikiria kudeti na msanii wa Bongo Flava?
Hapana.
Kitu gani ukipendi kwa wanaume wa siku hizi?
Sasa kwani wanaume hawafanani, siwezi kusema. Siwezi kusema.
Kitu gani utamani kufanyiwa na boyfriend wako?
Ambacho sitamani? Kudanganywa. Sipendi kudanganywa.
Sawa, ni mtu aina gani unaweza ukamblock Instagram?
Mtu anaye comment mbaya za kunikera kwenye picha zangu, labda matusi au maneno ambayo sio mazuri.
Mara ya mwisho kudanganya ilikuwa ni lini?
Jana.
Ulidanganya nini?
Nilimdanganya mdogo wangu, mdogo wangu namdanganya sana kwa sababu nakaa naye sasa. Naweza nikamdanganya naenda sehemu fulani ili asinifuate, kumbe naenda sehemu nyingine. Kwa hiyo huwaga namdanganya danganya.
Ukiachana na Tanzania, nchi gani nyingine unatamani kuishi?
Nchi nyingine? Hapana.
Hamna, ni Tanzania tu.
Sijawahi kufikiria kuishi nchi nyingine.
Surprise gani kubwa ushawahi kufanyiwa na huisahau?
Surprise. Nishawahi kununua keki ya birthday na rafiki yangu anaitwa Lilian. Hiyo.
Kitu gani cha thamani unatamani kumiliki?
Shamba. Shamba kubwa.
Shamba. Msanii gani wa Bongo Flava unatamani kudate naye?
Hapana.
Hakuna. Msanii gani wa Bongo Flava unamkubali sana?
Mbosso.
Kwa nini Mbosso?
Napenda nyimbo zake, sauti yake naona ni nzuri kwa upande wangu, inanivutia.
Kitu gani ukikubali kwa Mbosso?
Hapana. Hapana.
Vyote unavikubali.
Vyote ninavyoviona navikubali kwa sababu pia simjui sana, ila ninavyovijua namkubali.
Na kufahamu unaishigi Dar pamoja na hapa Mwanza. Kuna tofauti gani kati ya wanaume wa Dar na wa Mwanza?
Mimi naona vile vile tu. Wanaume ni vile vile. Kama mwanaume hajakuzingatia, tabia ni zile zile.
Sawa. Kitu gani ukipendi?
Sikipendi wapi?
Popote yani.
Kiaje sasa?
Yaani ukipendi tu ukikiona hicho kitu ukipendi, yani upendi hata mtu mwingine akifanya.
Kitu ambacho sikipendi. Sipendi tabia ya kujidharau.
Kutokujiamini, kujichukulia poa. Hicho ndo sikipendi. Hata nikiwa na rafiki yangu, yani sipendi mtu labda anaona kitu anasema, mi siwezi kuwa na kitu kama hicho, mi sio mzuri, hivyo hicho ndo sikipendi.
Pende watu wasiojikubali.
Ndio.
Chakula gani ambacho ukishikwa na njaa unaweza kukipika faster faster sana?
Bokoboko.
Bokoboko. Bokoboko ndio chakula gani?
Ni unapika wali, yani unauzidishia kama ule wa watoto, unauzidishia maji, unaweka na karanga.
Ukiachana na simu pamoja na labda kusikiliza mziki, kitu gani kingine haiwezi ikapita siku bila kukifanya?
Simu na kusikiza muziki, kuangalia movie.
Huwezi kuishi bila kuangalia movie.
Yani siku haijawahi kuisha sijaangalia movie.
Mtu mwenye pesa au wa kawaida ambaye una date naye?
Napenda date naye sasa hivi?
Ambaye unapenda, unatamani ama una date naye?
Yani kwa sasa hivi bora tu mwenye pesa.
Kwa nini mwenye pesa?
Kwa sababu unaona kama yani watu karibia wote sio wa kweli. Sasa bora tu mwenye pesa.
Kitu gani kinakuboa katika mapenzi?
Uongo. Uongo, usaliti.
Ushawahi kudanganywa? Ilikuwaje hiyo?
Ilikuwa inachekesha. Ilikuwa inachekesha. Ile tu unadanganywa, unadanganywa, mwisho siku unakuja unagundua ukweli. Yaani ni mambo ya aibu. Basi, hivyo tu.
Unaingia mara ngapi bafuni kuoga?
Kwa siku mara tatu. Kama nimeshinda nyumbani mara tatu, asubuhi, mchana na usiku muda wa kulala. Ila kama nimetoka nimeenda sehemu nikirudi lazima nioge.
Kitu gani hatukifahamu kutoka kwako?
Nimeokoka.
Umeokoka? Tangu lini?
Zamani.
Umeokoka eh?
Ndio.
Nikija kwako kitu gani siwezi kukikosa kwenye friji?
Maziwa mtindi.
Kwa nini maziwa mtindi?
Napenda sana.
Sawa. Biashara zako zikoje kwa sasa?
Ziko poa.
Hivi unafanya biashara gani?
Nauza viatu vya kike na mikoba.
Kwa bei zipi?
Kuanzia viatu 35,000, 45,000 na sendo za kawaida 15,000.
Kwa mtu ambaye anataka kukupata moja kwa moja sasa anakupata vipi?
Mawasiliano yangu au nafanya online. Namba zako za simu.
Page zako Instagram nini?
Na page ninayoitumia sana ni Instagram, natumia I am Felister. Hivyo tu.
Kitu cha mwisho cha kumaliza kwa watu ambao wanakufuatilia lakini pia ambao wanafuatilia biashara yako.
Nawapenda.
Sawa, unaweza kuspell neno open?
Kufanyaje?
Kutamka herufi za neno open.
O P E N.
Asante sana, sema tumechangamka.
Tumechangamka.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.